Kipindi nilipata nafasi kukutana na waheshimiwa marais, haswa Mama Samia Suluhu, alinituma akasema ipeleke jumuiya kwa wananchi, na hiyo ndio sababu moja nikasema ni vizuri tuungane na nyie wana serikali wa mitaa, East African Local Governments, mtusaidie kupeleka hili jumuiya kwa wananchi. Mnajua nyinyi mko kule mashinani, wananchi waende kuelewa jumuiya maana yake ni nini na wanaweza faidika namna gani, na ndiyo sababu leo tukakubaliana tukasign MOU na hao, ndio tujadiliane mikakati na kuweka mikakati ya kufanya kazi kwa pamoja na kwa karibu sana. Cha pili, na ningetaka kuongea kweli kabisa, mnapojua jumuiya inaendelea kuwa sasa tuko nchi sita katika nchi za jumuiya, na jana baraza la mawaziri na mwezi wa 12 baraza la marais ilikubaliana kwamba tuwe na DRC ilijiunge na ili jumuiya. Kwa hivyo ni ombi letu na tunawashukuru sana baraza la marais kwamba wamejitoa wenyewe na kuona ni vizuri tuendelee kupanua ili jumuiya na DRC kujiunga na jumuiya. Kwa hivyo hivi karibuni tutapata hiyo nafasi na tunaomba sisi wote tuungane kuwakaribisha wageni na wale wengine wanataka kujiunga na ili jumuiya. Jumuiya ikiendelea kulingana na vilivyo, sasa tuko nchi sita, tuko nchi saba. DRC ikijiunga, hiyo tunasema ni soko yetu itaendelea kupanuka, watu karibu milioni 90 milioni, na ikijiunga itakuwa ni soko moja kubwa zaidi. Kwa hivyo wanabiashara, wananchi wa kawaida wataweza kuwa wanapata nafasi ya kwenda kutafuta nafasi za kazi za ajira, lakini pia nafasi za kufanya biashara. Na mjue kwamba sasa Kiswahili lugha rasmi kulingana na kikao cha marais mwezi wa pili mwaka uliopita, walifanya lugha ya Kiswahili kuwa rasmi lugha la jumuiya. Na siku tatu zilizopita pia nchi ya Tanzania ilipeleka mswada katika bunge kuu la African Union kule Addis Ababa, na rasmi sasa lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi la bara la Afrika nzima.
Jumuiya ya Afrika Mashariki na wasemaji wazuri wa jambo hili ni wenzangu upande wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini kama mnavyofahamu, iwe ni bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wizara za kisekta zote zinategemea halmashauri zetu. Kwa hiyo ni vizuri tukaleta ufanisi mkubwa na usimamizi mzuri ndani ya halmashauri, kwa sababu halmashauri ndizo zinahudumia wananchi. Kwa hiyo kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna mwelekeo mmoja wa kuhakikisha kunakuwa kuna nguvu ya pamoja na tunapeana na kubadilishana mawazo namna ya kuboresha halmashauri zetu ili ziweze kuhudumia wananchi huko vijijini na kwenye mitaa. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa kiongozi katika harakati hizi. Hata umoja huu wakati unaanza miaka 10 iliyopita ulifanyikia hapa Arusha, na leo hii tunasherehekea miaka 10 ya umoja huu hapa hapa Arusha, na Tanzania ikiwa ni nchi kiongozi. Kwa hiyo mimi nimwahakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwa mfano bora kwa jitihada na maelekezo yake ya kuhakikisha tunaboresha halmashauri zetu kutoa huduma kwa wananchi na kusimamia fedha zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo, kusimamia fedha ambazo halmashauri zinazitenga kupitia mapato yao ya ndani kwenda kwenye miradi huko vijijini na kwenye mitaa, tunasimamia vizuri. Lakini pia tunawajibisha wale watendaji ambao si
Tumekuwa hapa Arusha kwa siku tatu tukiwa na mkutano ambao unajumuisha associations ama jumuiya za mamlaka za serikali za mitaa za nchi za Afrika Mashariki, nchi zote sita. Na kwa bahati nzuri sana tumepata response nzuri sana, tumepata delegations ama delegates kutoka nchi zote sita. Moja ya vitu ambavyo tumevipitia ilikuwa kabla ya kikao hiki, tulikuwa na kikao kilichoisha mwezi wa 10 kule Rwanda, na tulikubaliana kimsingi kwamba tunataka kusaini hati ya makubaliano. Hati ya makubaliano ni hii Memorandum of Understanding, ambayo kwa kweli tunashukuru sana kwamba katibu mkuu wa EAC na katibu mkuu wa kwangu wa association hii ya local government leo tumewashuhudia wakiweka saini kwenye hati hiyo ya makubaliano.
Nini maana ya hati ya makubaliano? Sasa hati ya makubaliano itatusaidia sisi kama jumuiya ya mamlaka za serikali za mitaa kuchukua sasa kazi kubwa ambazo ofisi ya katibu mkuu wa EAC angezitaka zifike kwa wananchi wa kawaida chini kabisa, sisi tuzibebe tuzipeleke kule, tukishirikiana sisi na wao.